Ĩni. Na nĩwe wĩna mic ĩyo. Ĩno ndĩrenda kuma igũrũ. Reka no tuoe rĩu. Mĩhang'o ya ũhonokania nĩ ĩrathiĩ na mbere nĩguo.
Tafadhali iweze kuondolewa.
Ya drip eh?
Tunasema ndio tuweze kufanya hii kazi iwe rahisi, tuweze kufanya iwe rahisi.
Njĩtĩra Wacuka. Kamera yake ndĩrĩ ihiga. Ya Red Cross nĩ nayo ĩyo rĩu yothe emergency county.
Katika masaa kama ya saa 8:30 hivi mchana ndio tuliona nyumba imeanza kuteremka, tukaona moshi mwingi, alafu hiyo nyumba ikaanguka. Nyumba ilikuwa ya ghorofa 5 na ilikuwa inaenda ghorofa ya 6. Na kulikuwa na mafundi kwa sababu leo ndio walikuwa na koroga slab ya juu ndio iende ghorofa ya 6. Kwa hiyo kulikuwa leo ni koroga, na wakati wa koroga kuna kuwaga na watu wengi sana.
Ikiwa ghorofa ya tatu, watu wa hii kijiji walijitokeza na wakaona hiyo nyumba imeinama kidogo, na wakaanza kuteta, wakaanza kusema hii nyumba imeinama na kwa nini hii nyumba imeinama. Lakini mbali hata mafundi walikuwa hapo, fundi akatolewa yule alikuwa hapo na akaletwa mwingine. Huyo mwingine mwenye aliletwa akasema ataendelea na hii nyumba na atailainisha. Lakini sasa ikifika ghorofa ya 5 ndio hii nyumba imebomoka, lakini ilikuwa na tashwishi kutoka kitambo.